Familia 4,000 katika kisiwa cha Wasini huko Kwale zitanufaika na mradi wa umeme wa kawi ya jua. Hii ni baada ya kisiwa hicho kusalia miaka mingi bila nguvu za umeme. Mradi huo unaotekelezwa na halmashauri ya usambazaji umeme maeneo ya mashinani utasambazwa kwa familia 615 katika awamu ya kwanza.
Kisiwa cha Wasini kina sifa nyingi kwa kuwa na wanyama wa majini ambao ni kivutio cha watalii. Mradi wa usambazaji umeme mashinani unaotekelezwa na halmashauri ya REREC ukiwa na afueni kwa wenyeji na kuongeza sifa nyingine ya kisiwa hiki kuwa sasa kiko karibu kutoka kizani. REREC iko katika hatua za mwisho kukamilisha ujenzi wa kituo hiki cha nguvu za umeme kinachotumia nishati ya jua na kitasambaza stima kwa zaidi ya familia 4,000.
It's our mandate as a REREC to power all public facilities. And we do understand that Kwale is part of Kenya. We are taxpayers. And therefore, it's our mandate to ensure that the entire country, especially rural areas, are powered. And we thought that this area is kind of neglected since independence, and it's only fair that we also power it because they are Kenyans and they pay taxes.
Na hata siku moja kwenye akili yangu sikuona kwamba sisi tuweza kupata moto nikauona kwa macho. Kwa hivyo nashukuru sana Mwenyezi Mungu ameniwezesha mpaka muda huu naona dalili kwamba moto utakamilika ili tupate kuwasha na mimi nifurahie.
Tayari nyaya za umeme zimeunganishwa kwa familia 615 na katika muda wa mwezi mmoja wataanza kutumia stima hiyo. Watakaoanza kutumia stima hii karibuni ni wenyeji wa vijiji vya Mkwiro na Wasini.
Kwa sababu mmenunua TV miaka 35 iliyopita, lakini tunatumia betri na sola hizi ndogo ndogo. Kwa hivyo ukija moto pia nitafurahia, maanake wajukuu zangu na wanangu wale wadogo wadogo watakuwa wanafurahia.
Here we are targeting about 4,000 because the population of the island is about 4,000. But we have about 615 connections initially. Of course, later.